Nzuri, nimepita mahali hapa. Nilitamani hata ni kama tufungie hapo, lakini sasa wacha na mimi niyazungumze mawili matatu, huenda kwa faida ya wengineo.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndiyo. Amina.
Amina.
Ujumbe wangu kwa leo unasema hivi: siri ni kwa wanadamu, lakini sio kwa Mungu.
Ndiyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Ndiyo.
Amina.
Siri ambayo ninaweza kuificha mimi, nitamficha mwanadamu, lakini siwezi kumficha Mungu, kwa sababu Mungu ana jicho ambalo mimi siwezi kuliona, ana jicho ambalo linamulika kila mahali.
Ndiyo. Eh.
Kwa hivyo chochote ninachofanya, na si kufanya tu, hata kuwaza, anaona kile ambacho kiko ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Ndiyo.
Kwa hivyo ile ninaweza kuiita siri, hata nikiificha, ninaweza kuificha kwa ajili ya mwanadamu, lakini siwezi kumficha chochote Mungu aishie na kutawala.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nataka tutazame maandiko tuone jinsi vile Mungu anajieleza kwamba yeye hakuna chochote ambacho mwanadamu anaweza kumficha, wala hakuna mahali ambapo wewe kama mwanadamu, wewe na mimi, tunaweza kuenda kujificha mahali, sijui tuende wapi, tuende wapi ambapo itakuwa tunaweza tukafanya tunachofanya ili Mungu asipate kuona. Hakuna, kwa sababu yeye vile vitu ambavyo tunasema tungeenda kujificha kwavyo ni kwamba hivyo vitu ni vyake.
Ndiyo.
Sasa wewe unajificha wapi?
Yes.
Hakuna.
Hakuna. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wacha tuanze na andiko la Yeremia 23 kuanzia mstari wa 23.
Mm.
Msomaji, Yeremia 23 kuanzia mstari wa 23. Makali mno,
Macho macho ya Bwana ni makali mno.
macho macho ya Bwana ni makali mno.
Kitabu ni Yeremia 23 mstari 23 inasema, mimi ni Mungu aliye karibu,
Ndio anasema mimi ni Mungu aliye karibu, asema Bwana,
asema Bwana, mimi si Mungu aliye mbali.
mimi si Mungu aliye mbali.
24.
Ndio.
Je, kuna mtu yeyote
Je, anauliza, je, kuna mtu yoyote
aweza kujificha mbali
awezaye kujificha mbali mahali pasiri
mahali pasiri nisimuone?
nisimuone, asema Bwana.
Asema Bwana. Je, mbingu na nchi
Je, mbingu na nchi
hazikujawa nami?
hazikujawa nami?
Asema Bwana.
Barikiwa mtumishi.
Amina.
Bwana anasema mimi ni Mungu aliye karibu, wala si Mungu aliye mbali. Je, mtu yoyote anaweza kwenda kujificha mahali pasiri mimi nisimuone?
Mm.
Anasema je, mbingu na nchi hazikujawa nami? Kwa hivyo hii inatueleza nini? Inatueleza kwamba wakati utakapokuwa umekwisha kulikiri jina la Yesu na unayajua yanayofaa kutenda ama Yesu aliyoyaagiza kutendwa, lakini kwa siri utaondoka ukafanye vitu vyako kwa siri, ukisema kwamba eti Mungu haoni, ama labda unafanya kwa ajili unasema mchungaji haoni. Hiyo unayofanya ni kazi bure, kwa sababu Mungu anaona hata kabla ulitende hilo jambo.
Mm.
Wakati utakapoliwaza na kulikusudia na kukubaliana nalo kwamba nitalitenda, yeye amekwisha kulijua kitambo. Hata anajua kwamba ukitoka hapa unaelekea wapi na utaenda kufanya nini.
Ndiyo.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kile kitu ambacho tunatakiwa kuhimizana watumishi ni kwamba ujue kwamba jicho la Bwana linaangaza kila mahali.
Amina.
Usikae mahali ukasema ninafanya hili kwa kuwa Bwana haoni. Wewe una uwezo gani wa kumficha Bwana? Utanificha mimi kwa sababu unaweza kufanya, unaweza kula ulichotaka kula, na ukimaliza ukafuta midomo na mikono, alafu ukaja ukasema mimi sikula, lakini si Mungu. Unaweza mwambia hivyo.
Ndiyo.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ujue kila unachokifanya Bwana anaona na anatazama.
Amina.
Sasa anangoja wakati wako, wakati wake utafika, alafu ndo atakukumbusha ama atakwambia ama atakuhukumu kwa ajili ya yale uliyoyatenda kwa siri. Imeandikwa kwamba chochote kinachofanywa gizani kitafunuliwa hadharani mchana mweupe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hakuna chochote cha siri.
Amina.
Unaweza sema kwamba eti hapa nimejificha, hata Mungu hawezi kuniona. Kwani hii dunia uliumba wewe? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wacha tuende katika kitabu cha Zaburi 139. Ukiacha Mungu anajieleza pale kwamba yeye hakuna mahali popote ambapo wewe unaweza kujificha ama unaweza kumficha Bwana.
Kitabu cha Zaburi 139.
Ni Daudi huyu anakiri akimweleza Bwana kwamba wewe Bwana ni mkuu, mimi ninaweza kujificha wapi usinione?
139.
Na 9 kuanzia mstari wa kwanza ukishuka kwa haraka.
Nasoma nikisema, E Bwana, umenichunguza na kunijua.
Ndiyo. E Bwana, umenichunguza na kunijua.
Mstari wa pili, wewe wajua kuketi kwangu na kusimama kwangu.
Ndiyo. Unajua kuketi kwangu na hata kusimama kwangu.
Umelifahamu wazo langu tokea mbali,
Umelifahamu wazo langu mpaka lile ninalowaza.
tokea mbali.
Umelifahamu kutoka mbali, yani kutoka naanza kama kulifikiria fikiria, wewe umekwisha tayari kulitambua. Ndiyo.
Mstari wa tatu, umepepeta kwenda kwangu na kulala kwangu.
Umepepeta kwenda kwangu na kulala kwangu.
Umelemewa na njia zangu zote.
Umelemewa na njia zangu zote.
Mstari wa nne, maana hamna neno katika ulimi wangu usilolijua kabisa, Bwana.
Anasema kwa maana hamna neno katika ulimi wangu huu usilolijua wewe Bwana. Sasa kama kila neno litamkalo Bwana analijua, ndiposa anasema yote mnayoyatamka yatakuwa kigezo siku ya hukumu. Ndiposa anasema tuchuje sana hata maneno yetu, kwa sababu kile unachokitamka anasema kitatumika siku ya hukumu, kwa sababu yeye anajua. Ndiyo.
Mstari wa tano, umenizingira nyuma na mbele,
Umenizingira nyuma na mbele, ukaniwekea mkono wako.
ukaniwekea mkono wako. Mstari wa sita, maarifa hayo ni ya ajabu,
Ndiyo. Maarifa hayo ni ya ajabu. Daudi anashangaa, anasema maarifa hayo ya kwamba wewe Bwana unajua kila kitu ni ya ajabu, yananishinda mimi Daudi.
yanishinda mimi,
Ndiyo,
hayadhihiriki, siwezi kuyafikia.
siwezi kuyafikia.
Mstari wa saba, niende wapi nijiepushe na roho yako?
Niende wapi nijiepushe na roho wako?
Niende wapi niukimbie uso wako?
Niende wapi mimi niukimbie uso wako?
Mstari wa nane, kama ningependa mbinguni,
Ndiyo. Anasema kama ningepanda mbinguni, anasema Bwana huko hata ndiko kwenye kiti chako cha enzi.
wewe uko.
Ndiyo.
Ningefanya kuzimu kitanda changu,
Kama ningesema kuzimu ndiyo iwe makao yangu, kitanda changu kiwe huko, anasema Bwana wewe uko huko.
wewe uko. Mstari wa tisa, ningezitwaa mbawa za asubuhi
Ndiyo. Anasema ningezitwaa mbawa za asubuhi.
na kukaa pande za mwisho za bahari.
Ndiyo.
10, huko nako mkono wako unaniongoza,
Anasema Bwana huko nako mkono wako uko huko. Ndiyo.
na mkono wako wa kuume utanishika.
Utanishika.
11, kama nikisema hakika giza litanifunika,
Kama nikisema hakika katika giza litanifunika
na nuru inizungukayo ingekuwa usiku.
na nuru inizungukayo ingekuwa usiku.
12, giza nalo halikuficha kitu,
Ndiyo. Anasema giza nalo halikufichi kitu.
bali usiku huangaza kama mchana.
Kwa Bwana usiku huangaza kama mchana.
Giza na mwanga kwako ni sawasawa.
Tosha. Giza na mwanga kwako ni sawasawa. Je, hauoni kama Bwana ni mkuu?
Amina.
Kuna watu hukusudia kuyatenda mambo yao yasiyopendeza mbele za Mungu, halafu anaenda anajificha katika kirumi, anazima mpaka taa, kwa sababu anaona kwamba eti akiwasha taa ikiwaka ni kama ataonekana ama Mungu atamuona. Lakini kwa Bwana, yani mwanga, giza ni sawasawa na mwanga kwa Bwana. Je, utajificha wapi ili Bwana asikuone? Hii inatueleza kwamba chochote unachofanya mwanadamu, Mungu anakuona.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Chochote anachofanya mwanadamu, Mungu anamuona. Isipokuwa anaweza asikuadhibu majira haya, anaweza asihukumu wakati huu, lakini kuna wakati wake atakuja kuonyeshe, unakumbuka wakati ule ukaondoka ukaenda hapo ukafanya hivi na hivi. Kwa hivyo hii inatuambia kama vile nilivyo mimi mwanadamu sina mbingu ya kukupa, ingekuwa ni heri Umuogope yeye aliye Bwana wa mabwana na usiniogope mimi mwanadamu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Amina.
Amina.
Kwa sababu anasema msiwaogope hao wauao mwili, lakini baada ya kuua mwili hawana chengine wawezacho kufanya, bali yuko yule anayestahili kwamba mumuogope, ambaye ana uwezo wa kuua mwili na kuichukua roho kuitupa jehanamu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunatakiwa kukaa katika hali ya uadilifu, kwa sababu mwanadamu, unaona kama vile sheria za Musa zilivyokuwa, walikuwa hawazitimizi kwa sababu ya kuwa wanampenda Mungu.
Amina.
Walikuwa wanazitimiza kwa sababu kulikuwa kuna hizo sheria kwamba ukipatikana kwa mfano unazini unapigwa mawe mpaka kufa. Kwa hiyo wakawa wanaogopa kupigwa mawe mpaka kufa, si kwa ajili ya kuwa jambo hilo ni la kumpendeza Bwana. Kwa hivyo ikawa akienda akijificha afanye na asikutwe, sasa hiyo itakuwa ni kama haina matatizo. Kwa hivyo walikuwa wanaogopa mwanadamu na sio kumwogopa Mungu, ambapo sheria ile ambayo ilikuwa ni Torati iliondolewa katika mwili ikawekwa katika roho. Sasa kile kitu kilichopo ni kwamba kile tunachokifanya huo unakifanya kwa ajili ya Bwana na sio kwa ajili ya wanadamu.
Amina.
Pigia Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini kwa sababu sisi ni watumishi wake, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kama Mungu ana jicho la kuona mpaka vile vilivyofichika vya sirini, ni kwamba ikiwa nitakuwa mwadilifu katika njia zake, niwe mwaminifu, nimpende na niweze kumwabudu katika roho na kweli, ni kwamba anaweza kumpa mwanadamu ufahamu ama aliye mtumishi wake kuweza kuyaona mpaka yale ya gizani yaliyofichika. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Amina.
Hebu angalia kitabu cha Yohana Mtakatifu, Yohana Mtakatifu 14 mstari wake ni wa 12.
Yohana Mtakatifu 14:12.
Mstari wa 12 inasemaje?
14:12
Ndio.
Nasema, amini amini nawaambieni,
Amini amini nawaambieni.
yeye aniaminie mimi,
Anasema yeye aniaminie mimi,
kazi nizifanyazo mimi,
anasema kazi nizifanyazo mimi yeye naye atazifanya, naam, na kubwa kuliko hizo nizifanyazo mimi.
yeye naye atazifanya, naam, na kubwa kuliko hizo nizifanyazo mimi.
Tosha. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Huyu ni Yesu mwenyewe anaongea akiwaambia wanafunzi wake na wanadamu walio watimilifu mbele zake. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Anawaambia kwamba hizi kazi ninazozifanya mimi, basi na nyinyi mtazifanya, na si hizi tu, kubwa zaidi ya hizi mtazifanya kama mkiniamini. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ndiposa tukienda katika kitabu cha Matendo ya Mitume 5, Bwana Yesu asifiwe. Kuna habari za watu wawili wanatajwa pale, ambapo ni Anania na mkewe Safira.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hawa wakiwa walikuwa wameungana pamoja kuifanya kazi ya Bwana pamoja na wale mitume wengine akina Petro. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Basi wakaahidiana kwa pamoja kwamba kwa sababu ya mahitaji yao wataenda kila mtu akauze alichonacho, alafu waje wapate kugawanyiana kulingana na hitaji la mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amina.
Basi Anania na mkewe Safira wakaenda kuuza kipande chao cha shamba. Waliagana katika kikao, lakini yeye akaenda akauza kipande chake cha shamba. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na wakashawishiana huko mtu na mkewe kwamba wafiche thamani, wafiche kipande cha thamani cha mauzo ya ile shamba. Wakahifadhi huko, wakaagana wakiwa huko, na wakatoka huko wakaja kwa kauli moja kwamba kile tulicholeta ndiyo thamani kamili ya mapato ama mauzo ya shamba. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunampata Petro pale akizungumza, anamwambia Anania, anamwambia imekuwaje shetani ameingia kwako kukudanganya mpaka kiwango cha kudanganya Roho wa Bwana? Sasa tunakuja mahali ambapo tunajiuliza ilikuwaje kwamba Petro aliyajua haya wakati yeye hakuwako katika mauzo?
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu umemdanganya Roho wa Mungu, na kwa sababu hizo basi wewe utakufa.
Amina.
Na hapo hapo ikatendeka, wakamuondoa wakamweka kando, wakangoja mwingine atakayekuja. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa tunapata hapa kwamba kwa sababu Petro alikuwa mwaminifu na mtimilifu mbele za Bwana, amepewa pia ile roho ya kuweza kutambua kile ambacho yeye hakukishuhudia kwa macho. Maana kipande cha ardhi kile wakati kilipouzwa Petro hakuwako, lakini wakati zile pesa ama kile kiwango kilipoletwa, Petro akamwambia hapana, wewe kuna kitu ambacho umefanya, maana hii sio thamani kamili ya hichi kipande. Akamwambia kipande hiki kabla kiani ukiuze kilikuwa cha Bwana, hakikuwa cha kwako, na hata baada ya kukiuza pia hakikuwa cha kwako, lakini wewe umemdanganya Roho wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo ninakuhimiza kwamba usije ukadanganywa na mtu akakubeba mateka, akakwambia mtumishi hataona, akakwambia kiongozi wa wazee hataona, akakwambia kiongozi wa wamama hataona, wacha tufanye hili alafu wewe utapata faida. Tazama kwamba jicho la Bwana linaona kila mahali pale ambapo hata wewe huwezi kupafikia. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Amina.
Basi mimi sitaendelea kwa ajili ya muda,